Alitoweka nyumbani kwa mazingira kidogo ya utatanishi tarehe 23. Tukajaribu kumtafuta katika maeneo ya karibu na pia tukatoa taarifa kwenye uongozi wa serikali ya kijiji katika ofisi yetu ya kijiji. Pia tukatangaza kwa ndugu zetu wengine ambaye kama atakuwa kamuona maeneo yoyote. Pia tukawasiliana na ndugu zetu ambao wako mbali na maeneo haya kwa ajili ya kutambua kwamba yuko maeneo gani. Tukatoa taarifa kituo cha polisi na pia wakatusaidia katika harakati za kumtafuta. Lakini tarehe 28 basi tukapata taarifa kwa ndugu zetu wanaopita njiani kwamba kuna maeneo kidogo amekuta hali ambayo kama kuna harufu. Kwa hiyo tukajaribu kufika maeneo hayo, kwa ni maeneo ya porini kidogo ambako ndio maeneo ambayo tembo wapo kwa wingi. Kwa hivyo kufika maeneo yale kweli tukakuta harufu pale ipo. Tukajaribu kufuatilia harufu na kutafuta maeneo yale na tukamuona akiwa tayari ameshauawa, mwili wake umeharibika vibaya kiasi kwamba huwezi kumtambua, ni baadhi ya viungo vya mwili tu tuliweza kutambua kwamba huyu ndiye, lakini pia ule mwili wake haukuweza kutambulika kwamba ni mwili wa mwanadamu. Yaani ulikuwa umeharibika na muda aliokaa porini ni muda mrefu, na watu pia hawakuwa na hisia za kufika huko kutokana na hali ya tembo jinsi walikuwa wengi. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ya kuuliza tu.
Kutokana na tukio hilo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Tanga aliamua kuanza safari kuelekea kwenye kijiji hicho ili kuweza kutoa salamu za pole kwa familia iliyofikwa na msiba huo. Baada ya kufika kwenye kijiji hicho, alipata fursa ya kusikiliza maoni na malalamiko ya wananchi kuhusu mazao yao kuharibiwa na tembo.
Lakini na hiyo mimea mimi hapa ni mwasilika sana au mwasiliwa sana. Hekta 6 mimi nimeshazikabidhi kwenye serikali ya kijiji. Hekta 6 kwamba mimi tayari nishazikabidhi, maana kila kuche hapo tembo anaingia hapa, kila kuche hapo tembo ni hapa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi ninakupongeza sana kwa ziara hii. Kwa ziara hii inawezekana tukapata msaada, lakini pia nina swali kwamba wanyama hawa sasa hivi, maana tumewaona hivi karibuni, wanatokea wapi? Sasa kama wanatokea wapi na hawa wanaohusika na wanyama hawa, hivi ni kwa nini wasiwaswage wakarudisha kule? Sisi tunapata shida.
Kwa kweli na kuomba, uko karibu na rais wetu Samia Suluhu Hassan, na mimi ni miongoni mwa wafuasi wake, namkubali sana. Tunaomba angalie jambo hili kwa makini, kwa sababu sisi ni muhimu maisha yetu kuliko tembo. Hilo naliomba sana. Mimi leo na siku ya 21 sijakanyaga nyumbani kwangu, nalala nje. Inawezekana hata mtu akaja kufanya uhalifu kwenye ndoa yangu.
Watu wameamua kulima. Kama watu wameamua kulima na wamepanda mazao yao, mwakani walikuwa wamepanga wavune, tembo anaingia anawahi kuvuna yeye kabla wewe ya wewe uliopanda. Hii inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sisi kuiomba serikali itusaidie juu ya wananchi wetu, maana yake pia ni kuiunga mkono kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais, kuunga mkono kauli ya serikali juu ya kuhamasisha watu juu ya swala zima la upandaji wa mkonge, lakini na mazao mengine pia. Vinginevyo kuacha tembo wafanye wanavyotaka halafu tusichukue hatua, maanake pia hatuungi mkono kauli ya serikali kuhamasisha watu juu ya kilimo cha mkonge na mazao mengine, kitu ambacho serikali haiwezi kukubali, kwamba wanatumia gharama kubwa kuhamasisha wananchi, wanatumia gharama kubwa kuwasaidia wananchi masuala ya mbegu na mambo mengine, halafu baadaye iache iweze kuathiriwa maendeleo haya ambayo kwamba wameyalenga kwa wananchi, kwa sababu bado mwananchi huyo akishakavuna mkonge huo, pamoja mwananchi atapata, maana yake na serikali nayo pia itapata.
Awali akizungumza kwa niaba ya serikali, kaimu katibu tawala wa wilaya ya Korogwe ndugu Alex Mhando amesema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kwa upande wa serikali tunaungana pamoja na TAWA kama alivyozungumza kutoa pole, tukitambua kwamba changamoto hii katika wilaya yetu imekuwa ni kubwa na ni ya muda kidogo zaidi ya miaka 3 mfululizo, kama alivyoorodhesha katibu kwenye kata ambazo ni zaidi ya kata 9 mpaka sasa ambazo zinatusumbua kwenye changamoto ya tembo katika wilaya hii ya Korogwe, ambapo kwa mwanzoni zilikuwa ni kata 3 ambazo zilikuwa ni Kalalani, Mkalamo pamoja na Mkomazi, lakini sasa hivi zimeongezeka mpaka zimefika kata 9.
Swala la kudhibiti wanyama wakali na waharibifu linahitaji sana umoja, linahitaji sana mashirikiano. Wananchi mnapaswa na tunawaomba mtupe ushirikiano mkubwa sana. Peke yetu hatutaweza. Kwa tafsiri gani? Kwa tafsiri kwamba maeneo ni makubwa na uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo pindi tutakapopata taarifa sahihi na kwa wakati, naamini tutayafanikisha haya yote na kuweza kupunguza au kutoa athari za hawa wanyama waharibifu.
Tembo hao ambao wameingia kwenye eneo hilo wameweza kuleta uharibifu wa mazao ya wananchi, hasa zao la mkonge ambalo ni zao la kimkakati linalolimwa kwenye eneo hilo. Kutoka kijiji cha Kijungumoto, kata ya Mashewa iliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu.